Mungu awazidishie. Acheni tuende tu moja kwa moja katika neno letu asubuhi ya leo. Acha tukasome Kutoka 14 mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu asubuhi ya leo linatuambia ya kwamba Mungu anaondoa kilicho kizuizi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaondoa kilicho kizuizi katika maisha yako. Mungu anaondoa maadui zako mbele yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma kama umepata. Umepata. 10 Kutoka 14:10. Hata
Tasoma. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutenda haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie Wamisri, maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hawa Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Amen. Tuombe. Asante Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako linaposimama kama chombo. Asante maana umeweza kusimama kwa ajili ya neno lako, bali ukachukue sifa ndani yangu ya kwamba una uwezo kupitia kwa Yesu Mwokozi aliye Bwana, naomba na
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asubuhi ya leo tunaongea kuhusu Wamisri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asubuhi ya leo tunaongea kuhusu wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa Israeli waliokuwa wanateseka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa Israeli ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamisri ni wale wanakusumbua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamisri ni wale adui zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa nikasema ya kwamba ambie kile kinakusumbua kinaondoka asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamisri wakawa watumwa, Waisraeli wakawa watumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hakuwa amependezwa na lile jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakawa wananung'unika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakawa wananung'unika kwa sababu wanaenda kutoka katika ile nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakawa wananung'unika katika ile hali, wanaona ya kwamba afadhali tungebaki Misri kuliko kuenda katika nchi ambayo tunateseka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaanza kumlaumu Musa watu wale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaanza kung'ang'ana katika njia. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kuhangaika watu wale, wakaanza kwenda na kuanza kumnung'unikia Musa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Musa akawaambia ya kwamba simameni mkaone wokovu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa akawapa moyo watu wale, wakaanza kuambia simameni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wana wa Israeli kwa kuwa wanaona ya kwamba wamekaribiwa na jeshi la Farao, wakaanza kusema umetutoa katika nchi ile, kwani kwetu hakuna makaburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaona ya kwamba watakufa katika njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaona hawataweza kufika, hata kuweza kufika mahali kule wanaenda, watakufa katika njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Musa akanena nao akawaambia, simameni tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simameni mkaone wokovu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale watu wakawa wananung'unika, hawakuamini ya kwamba Mungu anaenda kuwatetea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakakuamini ya kwamba Mungu ataenda kutenda miujiza. Majeshi wa Misri wakaenda kupotea katika bahari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wewe asubuhi ya leo nakwambia kile kinakusumbua kinaenda Lakini ya kushangaza ni kwamba Musa akawaambia, simameni mkaweze kuona wokovu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia maisha yako unaona ya kwamba wewe unaenda kuangamia. Nataka nikwambie asubuhi, kile kinaenda kukusumbua kinaenda kumezwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile unasema ya kwamba kama Mungu hatatenda muujiza, mimi naenda kuangamia. Nataka nikwambie ya kwamba kile kinakusumbua kinaenda kumezwa asubuhi ya leo.
Amen.
Maana wana wa Israeli kilienda kumezwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule Mungu alifanya wakati ule ni yeye jana, leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa Mungu akawaambia, waambie wana Israeli wakaweze kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu alijua anaenda kuonyesha mambo makubwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa akawaambia simameni tu. Lakini leo tunapoambiwa wewe katika hili jaribu uko nayo, simama tu, Mungu ataenda kukutendea. Unasema ya kwamba tangu nilipoona hili jaribu mimi nimefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana Israeli walienda kuteseka katika njia, lakini wakaenda kujipa moyo, maana walikuwa wanaona ya kwamba maisha yao yamefika mwisho. Nataka nikwambie ya kwamba kile kinakusumbua asubuhi ya leo unaenda kukizika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile unaona maisha yako yamefika mwisho, nataka nikwambie ya kwamba unaenda kukizika, maana wana wa Israeli walienda kuzama, wana wa Misri walienda kuzama. Kile walikuwa wamepanga kwa wana wa Israeli wakaenda kuangamia wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikisoma inaniambia ya kwamba hata magari yao ya moto, maana vile walikuwa wamepanga ni kwamba wana wa Israeli wakaweze kuanguka, lakini cha kushangaza ni kwamba Musa aliambiwa nyosha mkono wako katika bahari. Naona ya kwamba ile maji ikaenda kugawanyana. Wana wa Israeli walipopita mahali pale, bahari ikarudi vile ilikuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie asubuhi ya leo, Mungu anaenda kupigana na kile unapigana nacho. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni nini kimesimama katika maisha yako, lakini nataka nikwambie ya kwamba Mungu anaenda kumaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama alimaliza kama alimaliza wa Misri, hata wewe asubuhi anaenda kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha tukasome ile mstari wa 29, 26.
Amen. Tasoma. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari, ili maji yarudi tena juu ya Wamisri, juu ya magari yao na juu ya farasi zao. Musa akaunyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipambazuka bahari ikarudi kwa nguvu zake. Wamisri wakakimbia mbele yake, na Bwana akawakutia mbali wao Wamisri kati ya bahari. Yale maji yakarudi yakafinikiza magari na wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao lililoingia katika bahari nyuma yao. Hawakusalia hata mtu mmoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona ya kwamba walipofika karibu nao, Bwana Yesu asifiwe, Wamisri wana wa Israeli wakasema mambo yetu ni kwisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakasema mambo yetu yameisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ya kushangaza ni kwamba Mungu akamwambia Musa, chukua ile fimbo kaweze kunyosha katika bahari. Bwana Yesu asifiwe. Aliponyosha maji yakaanza kugawanyika mara mbili, watu wana wa Israeli wakapita mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipopita bahari ikaanza vile ilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie nini asubuhi ya leo, kile unaona ni mzigo kwa Mungu si mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Kile unasema umeomba kwa miaka 10, nataka nikwambie Mungu anatoa njia mahali ambapo hakuna njia. Bwana Yesu asifiwe. Maana hakutarajia ya kwamba katika ile bahari kutatoka njia. Sema amen. Hakutarajia pale baharini kutaenda kutoa njia mpaka Wanaisraeli wakaweza kupita. Lakini nakwambia ya kwamba kile unaona umefika mwisho, Mungu anaenda kukutolea njia asubuhi ya leo.
Amen.
Kile unaona ni mzigo kwako,
Amen.
Maana walijua wamewamaliza wa Misri. Lakini cha kushangaza ni kwamba pale mahali alikuwa imefika mwisho, Mungu akaenda kutoa njia mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu mahali pale unaambiwa hakuna njia, Mungu akaenda kumwambia Musa, piga maji katika bahari. Bahari tunaona ya kwamba ikatoka katika vipande viwili, ikatoka njia mahali pale, wana wa Israeli wakaenda kupita. Hata wewe umefungiwa na maadui zako, wanasema mahali hapa huwezi ukapita, maana maisha yako yamefika mwisho mpendwa. Lakini asubuhi ya leo nakwambia, hapo mahali umefika naona ni mwisho, hapo ndio unaweza kumuona Simba wa Yuda. Si wakati ukaanza kulalamika na kusema ya kwamba mimi hata biashara yangu haiwezi kaenda.
Amen.
Nataka nikwambie asubuhi ya leo, unaposimama na huyu Simba wa Yuda, Mungu anaenda kukuonekania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mungu anaenda kukuonekania. Si wakati wa kwanza kusema mimi siwezi nikafanya biashara mtaa, maana huu mtaa mimi sijulikani. Nataka nikwambie ya kwamba wana wa Israeli walisimama, haijalishi walikuwa wananung'unika, lakini Pastor Karanja anakuambia ya kwamba wewe simama mtoto wangu, tunaenda mahali pale. Wewe simama mtoto wangu, hii ghorofa tutaenda kujenga, haijalishi kama tutajenga miaka mingapi.
Amen.
Simama mwanangu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu namwambia pastor, hata lini tunajenga kanisa?
Amen.
Lakini asubuhi ya leo nakwambia ya kwamba ghorofa tunaenda kujenga.
Amen.
Amen. Si wakati wa kwenda na kuangalia vile wana wa Misri wanatuangalia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kuanza kunung'unika akasema mimi wamenimaliza.
Amen.
Hakuna kumalizwa, utamalizwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kumalizwa, utamalizwa. Wewe utaona wakimalizwa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaona wakimalizwa kama wale wa Misri walipoangalia na macho wakashangaa, wakasema ya kwamba Mungu kweli ametenda muujiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaenda kutendea miujiza asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kuonekana katika nyumba yako asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kukuinua katika maisha yako asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Wale wana wa Israeli walikuwa na imani hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema ya kwamba sisi tumetoka katika nchi ya maziwa na asali. Wakaanza kunena maneno mengi mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawakujua Musa alikuwa anaumia. Bwana Yesu asifiwe. Musa wa leo ni yule pasta, unaanza kusema ya kwamba kila siku anatuambia tunapotoa fungu la kumi tunabarikiwa, lakini mimi najitahidi kutoa fungu la kumi lakini sioni mafanikio. Nataka nikwambie utaona mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Unasema ya kwamba tangu nilipofanya hivi niliambiwa nikifanya hivi nitafanikiwa, lakini unasema ya kwamba mimi siwezi nikafanikiwa. Kama ni maagizo pasta ananituma nimeenda na kufanya, lakini siwezi fanikiwa. Nataka nikwambie, unaambia ya kwamba simama ukaweze kuona wokovu wa Bwana.
Amen.
Simama ukaweze kuona wokovu wa Bwana wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha tukasome. Bwana Yesu asifiwe. Acha tukasome hiyo 15. 15 Ndipo
Tasoma Kutoka 15 mstari wa kwanza. Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakinena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapotolewa Misri utakuwa na wimbo wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuwa umetolewa mpendwa, hautakuwa mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuwa umetolewa katika Misri hautakuwa mtu wa kawaida. Maana walipokuwa wametolewa katika Misri walianza kumwimbia Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipokuwa wametoka katika Misri wakaanza kumtukuza Bwana. Hata wewe una sababu, unapotolewa katika Misri una sababu ya kumtukuza Bwana, una sababu ya kumwinua Bwana, kwa sababu Wakaanza kumtukuza, wakaanza kujumuika na Pasta Karani, lakini wakati ule walikuwa hawajui ya kwamba pasta anaweza kutimiza ile maono yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaanza kuona ya kwamba kumbe huyu alikuwa anatuambia mambo ya kweli, lakini nataka nikwambie ya kwamba hata sasa pasta anachosema tunaona ya kwamba yuko kinyume, lakini Mungu wakati ule anaokutendea utaona ya kwamba kweli Mungu alikuwa anamtumia pasta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaona ya kwamba kweli huyu Mungu alikuwa ananena juu ya pasta, lakini wakati bado uko Misri utaona ya kwamba anatuolea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiamua pita upande huu unasema ameanza pasta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukaambia utoe pesa ya ujenzi, unasema ameanza, lakini unapotolewa katika nchi ya Misri unakuwa uko pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema kitu chochote unajua ya kwamba huyu Mungu anamtumia pasta. Unapomuona ya kwamba amesema fanya hivi, unajua ya kwamba huyu Mungu anamtumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati uko katika Misri, anaposema unajua ya kwamba huyu mtu ananena yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtu ananena yake, maana tunaona ya kwamba wakati ule Musa aliyokuwa nao katika njia alikuwa ni kwamba wanamdharau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio watanena ni kwamba hawawezi wakaelewana, lakini wakati ule walipotolewa wakafika nchi, wakaanza kumtukuza Bwana, wakaanza kumwinua Bwana. Hata wewe asubuhi ya leo una sababu ya kumtukuza Bwana, una sababu ya kumwinua Bwana mahali ulipo, maana Mungu amekutoa katika nchi ya Misri. Una sababu ya kumwambia Mungu anastahili, una sababu ya kumwambia katika jamii yako Mungu anatukuza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukaweza kusimama katika ukweli, maana Musa alisimama tu. Musa hakuvunjika moyo. Musa alikuwa anasikia sauti ya Bwana ikisema nini, naye akipokea, naye anatuambia sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akipokea anaanza kuongea na wana wa Israeli, anawaambia ya kwamba Mungu amenituma. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa ni kitu hakiwezi kueleweka katika masikio yao, lakini ilifika wakati Mungu alipowatoa katika Israeli, wakaanza kuamini ya kwamba kumbe Mungu alikuwa anamtumia kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaanza kujua Mungu alikuwa anamtumia Musa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati tukaweze kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Tukaweze kusimama katika njia ya Mungu. Mtumishi anapoongea kitu tujue ya kwamba Mungu anaenda kutumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaenda kumtumia mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati tukaweze kusimama tujue ya kwamba tumetoka katika nchi ya Misri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa katika nchi ya Misri tunaona ya kwamba tulikuwa na manunguniko mengi. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tuna manunguniko ya kwamba huyu ametuambia hivi, Bwana Yesu asifiwe. Huyu amesema tunapotoka tutapata hivi, lakini haikuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika nchi hii safari ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika hii safari ya Misri ilikuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama mimi na wewe wakati wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona makubwa, tunaona mizigo, lakini tunaambiwa ya kwamba tujikaze. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa tujikaze ili tukamweze kumwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiangalie huku na huku, tunaambiwa tujikaze ili tukaweze kumwona Simba wa Yuda. Si wakati wa kuangalia huku na huku. Tunapoangalia huku na huku hakuna kitu kitaonekania. Tunapoangalia fulani amesema nini, hatuwezi kuona ile muujiza yetu. Ni wakati tukaweze kusimama ili Mungu akajipe utukufu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi asubuhi ya leo ni nini kunaona ni mzigo katika maisha yako, Mungu ananiambia ya kwamba anaenda kuwatupilia mbali maadui zako. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kuwatupilia mbali wale unaona ni mzigo katika maisha yako. Ni wakati tukaweze kusimama katika neno la Bwana. Ni wakati tukaweze kusimama katika zamu yetu ili Mungu akaweze kututumia. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati tukaweze kusimama ili tukaweze kuona wokovu wa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tunaambiwa ya kwamba wale wa Misri tunaowaona hatutawaona tena. Ndiposa walipokaribia mahali pale wakaenda kuangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo natarajia watawaona tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wataona tena wana wa Misri tena wale. Ndiposa Hata kama umenenea ukaambiwa ya kwamba huyu basi hataolewa, nimesema hataolewa, nataka nikwambie kinaenda kung'oka asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama wanenena wakaweka vikao vyao wakasema haitakuwa, lakini Mungu ananiambia ya kwamba Wamisri mnaowaona tena hamtawaona milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamisri wa leo ni wale maadui zako asubuhi ya leo. Wamisri wa leo ni wale hawakutakii mema katika biashara yako. Wamisri wa leo ni wale wamesema nimemkanyagia. Wamisri wa leo ni wale wakiona watoto wao wanasema, watoto wako wanasema hata soma ng'o. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wanaenda kushika jino yule hata soma ng'o. Nataka nikwambie ya kwamba Biblia inaniambia ya kwamba wale wa Misri unaowaona hautaweza kuwaona tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka nikiwa mdogo naongea mambo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuongea mambo yangu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Babangu kuna wakati alikosana ndugu yake vibaya sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaanza kumwambia tena ni mdogo wake. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kumwambia, wewe unaona nini? Bwana Yesu asifiwe. Akaanza, wewe nitakuonyesha wewe charo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kana kwamba anataka kupigana. Nani? Sisi tumetoka, tulikuwa tumetoka skuli. Mimi nilikuwa class 3. Nakwambia hivi, wewe umezaa wasichana peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kaambia, nimezaa wasichana baba. Babangu ndiye amejiinua. Nimezaa wasichana. Na kitambo ambao ukizaa wasichana hadi ni mahali. Sasa yule babangu mdogo msichana wake ni mmoja, wavulana ndio wamefuatana. Sasa wakawa na vita na babangu, lakini hatukujua wanapigania nini sisi. Kumbe ni baba, sisi tumezaliwa wengi. Baba nani yeye mvulana wake ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kuteta mahali pale. Akaanza kumwambia, unaona umezaa wasichana basi ataolewa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mbona nani babangu si ndio tumetoka lunch tumeingia. Nikasema ameshika kiuno yule babangu mkuu mdogo yuko hivi. Ona jina na wasichana wako wewe. Hakuna hata mmoja ataolewa wewe. Maana wewe unaona ndio unajidai ili upate mahali peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Mbona babangu akakaa anamwangalia. Lakini mimi nilikuwa class 3 nikakuja nikamwambia, baba ongea nini wewe? Ah, wewe hata ungezaliwa mwanaume maana wewe naona hata ndio kufunga wa kwanza wewe. Maana naona kwa hii boma leo ungezaliwa mwanaume, maana naona nakuja vibaya sana. Nikamwambia baba, mbona ongea hivi? Kama nikolewa tutaolewa baba. Kila kitu tutafanya. Utajua mwenyewe kama ulifanya nini kwa Mungu, lakini tutaolewa na kila kitu chenye watu wanafanya tutafanya. Bwana Yesu asifiwe. Baba akatoka akaniambia, hata yule kijana hajanijibu, wewe ndio umenijibu. Nikamwambia mimi naenda kanisani ndio maana mbona babangu hata unamwambia na hakujibu kitu. Mbona unamshautia hivyo kana kwamba amefanya nini huyu baba? Unamwambia ati kwa sababu amezaa wasichana. Basi kila siku ni vita hapa kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Na akawa amesema ya kwamba hakuna msichana kwetu ataolewa yule babangu mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwanza vile watoto wake wale wakubwa wanauza mnazi. Watoto wako wote watauza mnazi wewe ndio mpaka uje uninamie mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa babangu kumbe ameweka ile kitu. Ameweka ile kitu ndani hapa. Mimi watoto wangu sidhani kama wanaweza kuolewa. Yule ndugu yangu aliniambia hivi na hivi. Ikaenda siku moja akaitwa sasa na babangu akaambia, sasa mtoto wangu fulani ameolewa. Ile maneno uliacha ama bado uko naye? Akamwambia maneno gani? Akamwambia sasa mimi nimekuitia mahali tukule ndugu yangu. Nimefanya nini? Mtoto wangu ameoza yule mkubwa sana. Nikamuuliza baba, sasa sema hataolewa huyu vinguaje? Akamwambia mimi nashangaa. Nikamwambia acha nikwambie. Kama alikuwa amenena peke yake, lakini kama amefanya mambo yako, hakuna mwenye hataolewa katika hii boma. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kuona babangu mdogo. Sasa babangu anamuita kama ndugu yake. Unajua kitambo sijui ilikuwa ni vipi. Kama mtoto anaolewa kama vile sasa ndugu yake anaolewa, kumekuletwa mahali anasema hawezi kula kama ndugu yake asisongewa kule pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Naona babangu yule anampenda, lakini yule babangu mdogo naona amebeba kama ana hasira na yeye. Sasa babangu anamuita hivyo hivyo, anasema hii ndio mahali mtoto wetu tunakula na wewe ndugu yangu. Lakini naona yule babangu kana kwamba amebeba. Mpaka siku akasema, unajua mimi nilikuwa nimetamka na nikiwa serious ya kwa hawatolewa ndugu yangu. Kama unaonekana huna ubaya na mtu. Acha tufungue hawa watoto na Mungu ataonekana. Bwana Yesu asifiwe. Hasa mimi nilikuwa naona ameongea tu ile hasira, lakini alikuwa ameongea ni Yesu asifiwe. Na akasema akiwa anaitiwa mpaka huyu dadangu wa mwisho ama wa Malindi alipoitwa wa mwisho akashtuka. Charo wetu kumbe ilikuwa ni serious, watoto wanaweza olewa kweli. Sasa ndio babangu akajua ya kwamba hiyo kitu ilikuwa serious kweli. Akasema mimi nilikuwa sidhani kama watoto wako hata mmoja anaweza kuolewa. Alafu cha kushangaza ni kwamba anapoolewa anamuita yule babangu anaketi anakula. Bwana Yesu asifiwe. Na nikajua kweli kuna watu wamepanga vibaya katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Akawa amemkanyagia babangu, akamwambia ya kwamba sioni mahali utaenda, utakuwa unahangaika na watoto wako wote watakuja wakiwa ni maiti, wakiwa wameweza kuuliwa na ukimwi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikawa ile kitu inanishangaza, nikamwambia kumbe alikuwa serious mzee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ya kushangaza ni kwamba baba hakuna mtoto ambaye ameenda bure. Baba hakuna mtoto ambaye, kila mtoto ameenda kuhesabiwa. Lakini cha kushangaza ni kwamba anapoitwa hapa analetewa mahari, anaitwa anaambia, ndugu yangu na wewe niambie, ndio hii hapa tukule na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Akawa amemwekea makaa. Bwana Yesu asifiwe. Akawa amemwekea makaa juu ya kichwa chake. Kwa hivyo nataka kusema nini katika maisha yako asubuhi ya leo? Kila unaona ni kibaya katika maisha yako, kila unaona mtu amekutenda ya kwamba huyu amenitenda vibaya, wewe endelea kumfanyia mema. Mungu mwenyewe anaenda kumuonekania. Vita hizo si vyako, vita vina mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe huwezi ukapigana, wewe huwezi ukapigana, vita vina mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaambiwa yeye ni moto lao. Si wakati wa kwenda kulipiza kisasi, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Si wakati wa kuwa mtu amekufanya vibaya unasema pia mimi nitamuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali utaenda wapendwa, hakuna mahali tunaweza kupigana, lakini vita vina mwenyewe asubuhi ya leo. Nataka nikwambie ya kwamba vita vina mwenyewe asubuhi ya leo. Si wakati wa kwenda na kujitetea asubuhi ya leo ukaanza kusema yule nitamuonyesha, utaonyeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaposema nitaonyesha, utaonyeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana we huwezi kupigana, lakini unapomwita Simba wa Yuda, Mungu anaenda kukupigania asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kupigania pamoja na nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kupigania pamoja na mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuonekania kwa kila hali. Ukifanya hivyo, Mungu